Hana mwanzo, huyu hana mwisho, huyu hana baba, huyu hana mama, wala mwanzo wa siku zake haujulikani, na anadumu hadi milele. Maana yake ni nini? Alikutana na Bwana Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Melkizedeki kwa kipindi hicho, maana yake alikuwa ni Yesu mwenyewe, na Biblia inasema alikuwa ni mtawala wa eneo moja lililokuwa linaitwa Salemu, ambalo ndio kwa sasa tunaita Yerusalemu, ambapo hapo ndipo alipokwenda kuangikwa. Maana yake alikuwa ni mtawala ile eneo, akasema ni hapa ni mahali ambapo siku moja mimi nitashuka nije nifanye agano na watu wangu Israeli, nitakuja nije niwafie, nitakuja nije nipatane, nitengeneze agano na huu ulimwengu katika hili eneo la Yerusalemu. Akamwambia sasa, Ibrahimu, sikia, ninakupa hili eneo ulitawale, lakini hii nchi yangu mkifanya maovu lazima niwaondoe. Ndio maana wana wa Israeli walipokuwa wanafanya maovu kwenye hilo eneo, immediately, wakati huo walikuwa wanapigwa. Mungu alikuwa anawapiga. Kwa nini? Lile lilikuwa ni eneo lake ambalo alikuwa ametenga kwa ajili siku moja hajafanya agano na sisi la kutufia msalabani. Yesu alishatengeneza agano. Hivyo na wewe mpendwa, asubuhi ya leo nataka nikutie moyo, hebu amua kufanya agano na Mungu. Kama ulikuwa unaishi maisha ya kona kona, mpendwa, asubuhi ya leo amua kujidhatiti, amua kabisa kwamba maisha yangu mimi ni Yesu. Mimi nimeamua kuokoka kabisa. Mimi nimeamua kumpa Yesu maisha yangu mazima. Nimeamua kumpa Yesu maisha yangu kabisa. Usiwe na njia mbili. Simama vizuri, tengeneza mahusiano yako na Mungu, tengeneza agano na Mungu kwamba Mungu, mimi sitagusa dhambi, mimi Mungu sitagusa uovu, mimi Mungu nitakufuata wewe, mimi Mungu nitakuja kujifunza neno lako. Umesema natakiwa kufanyika kuwa mwanafunzi wako, nitakuja Jumatano nitajifunza neno lako, Ijumaa nitakuja nifanye maombi, Jumapili nitawahi mahali hapa, nitakuja kujifunza neno ili niweze kukukulia wewe Mungu. Nimeamua kufanya agano. Hebu amua mpendwa, kutoka ndani yako kufanya agano na Mungu wako. Ni nyakati za mwisho. Ishi kama kanisa. Wewe ni kanisa la Mungu. Wewe ni kanisa la Mungu. Wewe ni taifa takatifu la Mungu. Wewe ni mteule wa Mungu. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Hivyo Mungu anapaswa kuutumia kwa ajili yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tengeneza mahusiano yako na Mungu. Siwe na njia mbili. Siwe na njia mbili. Amua, mimi maisha yangu Yesu pekee. Mimi maisha yangu Yesu. Ninamtazama Yesu kwa sababu pale msalabani alimaliza yote, akasema imekwisha kwa ajili yangu. Kwa hiyo na mimi ninaamua kumpa maisha yangu yote. Na ninakwambia mpendwa, ukimpa Yesu maisha yako kabisa kabisa, ataanza kukuongoza maisha yako. Hautafeli maisha yako, hautakosea maisha mwako, hautapotea. Biblia inasema kwamba wanapoonekana kama wajinga, maana ulimwengu huu wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza katika njia ambayo watu wengine wanaweza wakadhani huyu mtu amechanganyikiwa. Mama mmoja alikuwa ananisimulia siku moja kwamba yeye alipozuiliwa na mume wake kuomba, siku moja akawa anaingia chooni, anaingia chooni, anaanza kuomba, anaanza kuomba, anaanza kuomba, lakini kwa sababu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu, anajikuta ameanza kupaza sauti, anaomba kwa sauti. Akitoka huko na mume wake anamwambia kabisa, mmechanganyikiwa kabisa, yaani sasa mmekuwa wehu kabisa, umechanganyikiwa kabisa, umeanza kwenda kuomba chooni. Dunia utaonekana kama mjinga, lakini nakwambia mpendwa, Biblia inasema wanapoonekana kama wajinga hawatapotea katika njia hiyo, hawatapotea. Nakwambia mpendwa, hautapotea ukiamua kumpa Yesu maisha yako kabisa, ukakabidhi kwa Mungu yote yote. Nakwambia mpendwa, Mungu atakuhudumia, Mungu atayanyoosha mapito yako. Mungu, wengine watapokuwa wanateseka, wengine wanapopita katika magumu, mtapopita wote basi katika magumu, ninakwambia wewe utakuwa unabebwa na Mungu. Wewe mateso yako hayatakuwa kama watu wa dunia, kwa sababu Mungu atakuwa anakupa favor. Watu wa Mungu.
Nakwambia huwa unapewa upendeleo. Mungu huwa anawapa upendeleo, huwa anawavuta. Wakati mwingine dunia inapokuwa inateseka, watu wa Mungu huwa wanawasaidia, kwa sababu wao maisha yao wameamua kumpa Mungu. Maisha yao hawakupenda, hawajayapenda kabisa, wameamua kumpa yeye maisha yao kabisa kabisa, na hao watu wa Mungu hawatapotea. Mungu wa mbinguni atakuwa pamoja nao. Lakini unapokuwa unatembea kwa tahadhari hii, hakikisha Mungu wa mbinguni yuko upande wako. Ukisoma kitabu cha Zaburi ya 110, kama unaandika andika 110 mstari wa kwanza, huyu ni Daudi anasema, Bwana uketi mkono wangu wa kuume hata adui zangu nitakapowaweka chini ya miguu yako. Bwana keti mkono wangu wa kuume. Mkono wa kuume maana yake ni nini? Mkono wa kuume wa Mungu unapokuwa upande wako, maana yake ni nguvu za Mungu zinakuwa kwenye maisha yako. Maana yake uwezo wa Mungu unatembea na wewe. Maana yake Roho wa Mungu anatembea na wewe. Maana yake Yesu mwenyewe anatembea na wewe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, majeshi ya malaika wa Mungu yanatembea na wewe. Mungu akiwa pamoja na wewe safarini, mpendwa, nakwambia hautapotea. Safari yako itaenda vizuri, na hatimaye utakwenda kusimama siku moja ukamwambia Baba, ile kazi uliyonituma, ile kazi ambayo ulinipa duniani nilipozaliwa. Maana tambua kwamba hukuzaliwa kwa bahati mbaya, ulizaliwa kwa makusudi ya Mungu. Utakwenda kutoa siku moja hesabu yako na kusema, Bwana, ile kazi ulionipa, ule uimbaji ulioniambia nikuimbie wewe na watu wabarikiwe, nikuimbie wewe kiasi kwamba watu watavuta, nihubiri neno lako, watu wapate kupokea wokovu. Mungu wa mbinguni, nimeifanya hiyo kazi, na hatimaye Bwana, kazi yako nimeimaliza, kazi yako nimeimaliza. Na Bwana atasema, vema mtumwa mwema, vema mtumwa mwema, ingia katika furaha ya Bwana wako. Utakwenda kuingia na kuirithi mbingu. Usije ukawa kama wale watatu waliopewa talanta, mwingine akapewa tano, akaenda kuzalisha tano, kwa sababu yeye alikuja kufanya kazi. Wewe Mungu amekupa kitu. Mungu anapokuokoa mpendwa, anakuokoa, anataka ufanye kitu kwenye hekalu lake. Anataka watu wengine wavutwe kupitia wewe, kupitia mwenendo wako watu wavutwe. Je, watu wanavuta kupitia wewe au watu wanakimbia wokovu, wanatukana wokovu kupitia wewe? Hakikisha watu wanavutwa kwa Yesu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hukuzaliwa kwa bahati mbaya, ulikuja kutimiza kusudi la Mungu, na hivyo hakikisha Mungu anatembea na wewe, mkono wa kuume wa kwake unakuwa juu yako, utaweza kufika salama. Daudi alihakikisha maisha yake yote anatembea na Mungu, ndio maana alifika. Kumbuka safarini unaweza kukutana na changamoto. Daudi alikuwa na tabia ya kuanguka na kuinuka, anaanguka anainuka, anaanguka anainuka, hajakata tamaa, alikuwa anasonga mbele. Huyu mtu alikuwa ni mtu wa kuigwa sana, ndio maana akamwambia Bwana, keti pamoja nami, usiniache. Ukisoma kitabu cha Zaburi 51 pale mstari wa kwanza utaona namna alivyokuwa na tubu kwa sababu ya hali alizokuwa nazo. Alikuwa anaanguka, akamwambia Bwana nisaidie. Akamwambia kitu cha msingi sana, na wala Bwana usiniondolee Roho wako Mtakatifu, usimuondoe Roho wako Mtakatifu ndani yangu. Kwa nini? Huyo ndiye anayetusaidia kuishi kweli, huyo ndiye anayetusaidia kumwishi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tembea kwa kumuuliza Mungu. Andika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 7 hadi wa 8. Tembea katika wokovu wako kwa kumuuliza Mungu. Hebu tusome hiki kitabu, tusome mara moja kitabu Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 7 hadi wa 8.
Wa kwanza sura 30 mstari wa 7 hadi 8.
Ndio.
Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, Kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, Je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Katika unapotembea kwa tahadhari kama kanisa la Mungu, kama mwanakondoo wa Bwana, kumbuka Biblia inatuambia, tazama nawatuma kama wanakondoo katikati ya mbwa mwitu. Dunia hii na watu walioko duniani na nguvu za giza na mashetani, Yesu alitutuma huko, lakini sisi ni kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Tunatakiwa tuwe wajanja, tunatakiwa tuende kwa kumsikiliza Mungu, tunatakiwa tuende kwa kumuuliza Bwana Yesu, hiki ninachotaka kufanya Bwana, je, ni mapenzi yako? Je, nifanye hivi Bwana ni vema? Je, Mungu wangu, hii njia ninayopitia iko sawasawa? Je, Bwana, maisha yangu haya nilionayo, je, yako sawasawa? Siku kurudi Yesu utanichukua? Uliza kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usijiendee tu mpendwa, wewe umetumwa kama mwanakondoo katikati ya mbwa mwitu, utamezwa, utaliwa, adui atakuchukua. Nenda kwa kumuuliza Mungu kila hatua ya maisha yako, kuwa mtu wa kumuuliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana natoa moyo hata asubuhi unapoamka, amka, muombe Mungu, mwambie Bwana jua siku yako iweje kama unavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu wewe unapaswa kutembea kama kanisa la Mungu kwa tahadhari, kwa tahadhari. Wewe ni msafiri, wewe unakwenda mbinguni, wewe si wa ulimwengu huu. Yesu alipokuwa anakabidhi akasema, wao sio wa ulimwengu huu. Ishi kama wewe sio mtu wa ulimwengu huu. Usifuatishe namna ya dunia hii, bali ugeuzwe roho, uwe mtu wa Mungu kweli kweli. Kuwa kanisa la Mungu mpendwa, kanisa lenye nguvu. Tunatoa moyo, ndio maana kanisa leo tunapaswa kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Tunapojifunza habari za nguvu za Mungu ndani yetu ni muhimu sana. Kanisa lenye nguvu ya Mungu, hilo ndilo kanisa lililo hai. Vinginevyo utakuwa kama dini zingine, utakuwa unaishi kama watu wa mataifa, utakuwa unatembea huna nguvu. Shetani akikushika, huna nguvu hata kumkemea, mpaka umwite mzee Daniel, njoo niombee. Siwezi. Unawezi kwa sababu huna nguvu. Hebu jitie nguvu mpendwa, tafute Mungu. Anasema tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yuko karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ambao tunapeana mahusia, ni wakati tunatakiwa tujue, ni wakati wa mwisho tutembee kama kanisa la Mungu lililo hai. Kitabu cha Luka andika 18 mstari wa kwanza, Biblia inatuambia kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Hapa tunajifunza nini katika maisha kama msafiri na mpitaji? Wewe kama kweli umeamua kumpa Yesu maisha yako, mpendwa, maombi hayapaswi kupungua kwenye maisha yako, hayapaswi kupungua. Sio tu mpaka kanisa litangaze, kama wazee wa kanisa watangaze kwamba wiki hii tutakuwa na maombi ya siku 3, wiki hii tutakuwa na maombi ya mkesha, wiki hii tutakuwa na maombi ya nini, mwenyewe kule ndani, kwa sababu najua mimi ni msafiri. Unapaswa kutengeneza timetable yako, ratiba kabisa ya maombi. Unatakiwa kuwa na fellowship na Mungu. Wakati mwingine unaweza tu kuwa umelala usiku, huna hata habari ya kusema kwamba unatakiwa kumwomba Mungu usiku. Roho Mtakatifu anakuja kukwambia, mwanangu, kesho usile, kesho ni siku ya kufunga. Unaanza kujiuliza, naombea nini? Naombea nini? Wewe kubali kitu, funga. Halafu utakapofunga, Mtakatifu ataanza kukuongoza, atakwambia nini cha kuomba. Na wakati mwingine utakapokuwa unaomba utajikuta unaombea kitu kwa mzigo, utakuwa unaombea kitu kwa mzigo, hatimaye baada ya muda mfupi unakuja unakiona kitu kinatokea na unakishinda. Kumbe ilikuwa ni jaribu mbele yako gumu, ambalo wakati mwingine ungeanguka usingeomba, lakini kwa sababu ulimsikiliza Roho Mtakatifu alipokuambia mwanangu, funga leo, ukafunga ukaomba, Mungu akakuepusha hilo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakaja lilipopita likawachukua wengi, lakini wewe kwa sababu uliona, ulikuwa unaishi kwa tahadhari kama mwana wa Mungu, kama kanisa, kama mwanakondoo katikati ya mbwa mwitu, ulisikia ukamwita Mungu, Mungu wa mbinguni akakusikia. Hiyo siku ya mabaya akakuokoa, maana amesema ukaniite siku ya mabaya nami nitakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Tuishi kwa tahadhari. Sisi ni kanisa, sisi ni wasafiri. Usiishi kama mtu hapa duniani mpendwa, ishi kama kanisa la Mungu. Nataka nikutie wivu asubuhi ya leo, umtafute Roho Mtakatifu. Tuwe kanisa ambalo tunamtafuta Mungu. Mungu wa mbinguni ashuke na nguvu zake. Tusiwe kama watu wa dini, tusiwe kama watu wengine, uwe mtu wa pekee. Mchungaji wangu siku moja tulikuwa kwenye mkesha, tena tulikuwa watu watatu. Hiyo siku tulikuwa watu wanne. Nilikuwa mimi na mke wangu pale na mdogo wangu na mchungaji. Akawa anafundisha somo moja, akasema katika maisha ya wokovu usikubali kuwa kama watu wengine, baki peke yako. Kama watu wengine wanaishi kufuata dunia, wanasema mimi dunia hapana, ninageuka nyuma, mimi namfuata Yesu. Kuwa mtu wa pekee, baki peke yako kwenye maisha ya roho. Uwe mtu usio wa kawaida, uwe mtu wa nguvu, uwe jitu lililojaa nguvu ya Mungu, kwa sababu wewe unajua mimi ni msafiri, mimi ninapita, Yesu amekuja kutangaza vita katikati yangu na shetani. Hivyo nisipoishi kama kanisa, nisipoishi kama mwana wa Mungu, nitaweza kuanguka, sitaweza kufika. Ishi kama kanisa la Mungu, ishi kama mwana wa Mungu, ishi kama mteule, usiishi kiholela, ishi kama mtu wa Mungu. Matendo unayofanya fikiri mara mbili mbili. Je, haya yakipimwa, yakipelekwa kwenye mzani wa Bwana Yesu, haya yatafaa au yataharibika, au utaambiwa toka hapa, ondoka kwangu? Maana Biblia inasema Yesu siku moja akawaambia, ondokeni kwangu, sikuwajua ninyi mtendao dhambi. Ishi kama mwana wa Mungu, ishi kama kanisa la Mungu, ishi kama mtu aliyekula agano na Yesu. Mtu aliyekula agano na Yesu akasema mimi nitakufuata. Huyu mtu anaishi kufuata maelekezo ya Mungu. Huyu mtu haishi kawaida, haishi kama anavyotaka yeye, ila anaishi kama Yesu anavyotaka. Anaishi kwa kufuata mapenzi ya Bwana Yesu. Ndivyo unavyopaswa kuishi kama mtu wa Mungu. Ishi mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu iliyo juu kwenye maisha yako, lazima uwe na nguvu ya Mungu, lazima Mungu awe pamoja na wewe, ndipo utaweza kuyajua nini mapenzi ya Mungu hakika na ya kumpendeza, utayajua ukiwa Mungu. Mwisho kabisa, usikate tamaa. Kitu kingine, kama msafiri na mpitaji, usikate tamaa. Maana Yesu mwenyewe alituambia, duniani mnao dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Na hivyo alikuja kutangaza vita, lakini usikate tamaa. Jambo lolote litakaloinuka juu yako lisije likakuchosha ukafika kipindi ukasema kama ndo hivi kumfuata Yesu, basi mimi ninakata tamaa, ninachoka, bora niache. Usikate tamaa mpendwa, kumfuata Yesu kuna faida, kumwamini Yesu kuna faida. Usije ukakata tamaa, songa mbele. Kutoka 14 andika mstari wa 13 hadi Ukamate mbele kuna bahari, nyuma adui anakuja tena, yuko kasi, ana hasira na wewe, unafanya nini? Biblia inasema hivi, hawa watu, Musa akawaambia, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Leo asubuhi ya leo nataka nikwambie, katika maisha yako yote, katika vita vyote utakavyokutana navyo, mpendwa, usiogope. Jua ya kwamba Mungu yuko upande wako. Simama tu, utauona wokovu wa Bwana, atakuokoa. Hebu mtumaini Mungu, mwangalie yeye siku zote, hata kama unapita wapi, endelea kumtumaini Mungu na kumwangalia, kwa sababu wewe ni kanisa lake, wewe ni mtu. Kama kweli umeamua kuyaweka maisha yako kwa Yesu kabisa, wewe mtumaini tu, hata kama unapita wapi, endelea kusonga mbele. Biblia inasema kwamba alipoona hivyo Musa akamlilia Mungu. Mungu akamwambia, mbona Musa unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele, wasiogope, wasonge mbele. Hao maadui wanaowaona hawatawaona tena, maana Bwana atawaangamiza kabisa. Na kweli Mungu wa mbinguni alipokufanya, alimtia Farao moyo mgumu ili aendelee kuwafuatilia wana wa Israeli. Wakawafuata, na walipoona bahari imegawanyika, wimbi huku limesimama maji na huku limesimama, wakasema Bwana tunawafuata. Wakajitia nguvu wakawafuata. Walipofika katikati, Mungu akasubiria, wameingia kabisa kuwafuata wana wa Mungu. Kilichotokea, Mungu akaanza kuvunja matairi ya magari yao, vunja vunja vunja. Matokeo yake, baada ya kuhakikisha watu wangu sasa wameshapita, wako salama, alichokifanya akamwambia Musa, nyanyua tena ile fimbo, nyosha juu ya bahari. Aliponyosha, upepo ukarudi ukamfunikiza wote, wakaisha. Maana yake nini? Ukiwa kweli wewe umeamua kumpa Yesu, umefanya agano na Mungu kwamba Mungu, mimi nitakufuata mpendwa, hata kama maadui wakiinuka, hata kama majaribu yakitokea, ninataka nikutie moyo, wewe simama tu, utauona mkono wa Mungu. Songa mbele, usikate tamaa, songa mbele, usivunjike moyo katika lile jambo ambalo unafikiri ni gumu. Songa mbele, songa mbele, usikate tamaa, usijisikie kuumia. Kumbuka wakati mwingine haya majaribu tunayopita, Mungu wa mbinguni anapokupitisha kwenye jaribu, anataka siku moja akupeleke kwenye utukufu. Huwezi ukapelekwa mahali pakubwa kama hujapitishwa kwenye moto, hujapitishwa ukapimwa. Je, wewe unamfuata tu Yesu kwa sababu anakubariki? Unaweza kufilisika kama Ayubu. Je, wewe unampenda tu Yesu kwa sababu una afya njema, magonjwa yanaweza kuletwa kwako? Je, unampenda tu Yesu kwa sababu anakusaidia? Kila unapoomba unajibiwa, mbingu zaweza kunyamaza ili uweze kupimwa na kuangaliwa. Je, wewe umeamua kweli kutoka ndani kwamba mimi ni Yesu tu, msalaba mbele, dunia nyuma, haijalishi hajajibu, haijalishi nimeomba mara ngapi, mimi Yesu ni mbele kwa mbele, siwezi kumwacha. Unaweza ukapitishwa hapo, na nakwambia mpendwa, baada ya kuvuka, utukufu uko mbele, heshima iko mbele. Hakuna heshima kabla hujadhiriwa. Lazima udhiriwe kabla, lazima ushushwe kwanza, lazima upitishwe kwanza, ili utakaposhinda ndipo utakapopewa taji. Ndio maana Biblia inatuambia yeye ashindaye atapewa taji ya uzima. Hiyo siku watakaoshinda katika ulimwengu huu, watakaopiga mbio kama ile Ibrania 12 inavyosema ya kwamba watakaopiga mbio wakafika wakaingia, siku hiyo watapewa taji ya uzima. Na Biblia inasema huwezi ukapewa taji, huwezi ukapewa zawadi kwenye mashindano, hata haya mashindano ya marathon na haya ya kawaida, huwezi ukapewa taji kama hujashindana mpendwa kikamilifu na ukashinda. Lazima tukubali kushindana, lazima tukubali kushindana, lazima tujue kwamba tuko vitani, hivyo tushindane mpaka tushinde, na tunao uhakika na tumaini la kushinda, kwa sababu Yesu alikufa msalabani akafufuka akafanyika kama limbuko letu. Kwa hiyo na sisi tunashinda na zaidi ya kushinda, Zote mawimbi yatakutupiga, tujenge imani zetu juu ya mwamba ambao ni Yesu Kristo. Tusitikisike, tusiangalie kushoto wala kulia, tumtazame Yesu na kufanya kwa Bwana wetu na kufanya agano naye ya kwamba tutakufuata wewe Yesu, naye atatushindia. Bwana Yesu asifiwe sana. Farao alifanya kuwa na moyo mgumu ili kuwajaribu wana wa Israeli ili washinde. Kitu fulani chaweza kutokea kwenye maisha yako muda mrefu, kikachukua muda mrefu, unatamani utoke, lakini kikaendelea kubaki, unaangaliwa ili Mungu siku moja atakapokuja kukushindia watu waone utukufu wa Mungu. Kama na huyu ameweza kuinuliwa, basi Mungu yupo. Kama huyu mtu ambaye alikuwa ombaomba sasa amebarikiwa, basi huyu Mungu aliyemfuata, acha na mimi nimfuate. Watu watamtukuza Mungu kupitia wewe. Kwa kujaribiwa kwa imani yako, Biblia inasema huleta utukufu kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kusimama, tuendelee kusimama mpendwa. Simama, ndio maana tujifunze Jumapili kujua kweli mbalimbali za neno la Mungu zitakusaidia kusimama. Hautaanguka, hautarudi nyuma. Lakini leo nakwambia kaa vizuri, tengeneza mahusiano yako na Mungu, tengeneza vizuri agano lako na Mungu. Jua ya kwamba wewe ni kanisa, usiishi kiholela kama mtu wa dunia. Ishi mapenzi ya Mungu, ndipo utaona mkono wa Mungu utakuwa unatembea na wewe. Ukipiga hatua moja, Bwana yuko pamoja na wewe. Mkono wa kuume wa Mungu utatokeza kusaidia pale unapoonekana kushindwa, na usije hata siku moja ukakata tamaa, kwani Bwana yuko upande wako, shujaa awezaye kukusaidia. Tusimame tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Asubuhi ya leo Mungu ametupa mausia yake ya kwamba tunapaswa kuishi kama kanisa lake, kama kanisa takatifu. Iza utakatifu, wapendwa wa Mungu, utakatifu ndio unaotakiwa katika kanisa. Utakatifu ndicho kitu cha kwanza kabisa kwenye kanisa, ili tuweze kumwona Mungu. Ni lazima tuishi utakatifu, ni lazima tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ni lazima maisha yetu tuyaweke kabisa totally pamoja nawe. Ndipo amesema kwamba naam, ndipo nitakapokuwa pamoja naye siku zote hata ukamilifu wa dahari. Asubuhi ya leo tumesikia neno la Mungu. Twende mbele za Mungu tukamsihi Bwana akatusaidie kwa kadri ulivyosikia neno la Mungu, kwa kadri ulivyopokea. Hebu twende mbele za Mungu tukamwombe Mungu, maana kwa akili zetu, kwa maarifa yetu hatuwezi, lakini tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo Bwana umeleta mausia yako kwa habari ya siku za mwisho. Umeleta neno lako kwa habari ya kusimama na wewe katika nyakati hizi. Umeleta neno lako kwa habari ya utakatifu na kufanya agano na wewe Bwana katika siku hizi za mwisho. E Mungu wa mbinguni, tunaomba ukatusaidie. Ninakuomba asubuhi ya leo Bwana ukaweze kuchunguza Bwana, maana neno lako linasema, e Bwana, umenijua, umenichunguza na kunijua. Maana wewe unajua kuketi kwetu, wewe unajua kuondoka kwetu, wewe unajua maisha yetu tokea mwanzo Bwana. Ndio maana Bwana anasema mimi ni Alfa na Omega, mimi ni mwanzo na mwisho, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, mimi ndiye nifanyaye mwisho kabla ya mwanzo. E Bwana, tusaidie Mungu kama kanisa lako Bwana, katika nyakati za mwisho tukaweze kujua ni wapi Bwana tulikoanguka, tukaweze kujua nini yaliyo mapenzi yako, na Bwana tukaweze kuishi kweli yako, tukaweze